Yes, karibu sana muungwana mwenzangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwana Afrika Mashariki ambao anatushuhudia kokote kule. Hii ni Kibiashara Zaidi, utaratibu mzuri ambao tuko nao kuhakikisha kwamba tunazungumza na wafanyabiashara na wadau mbalimbali kuhusiana na biashara zetu hizi. Mimi nikualika ni mfanyabiashara mwenzako, langu jina ni John Lawrence Lupokela, na leo niko katika kijiwe cha Kariakoo, Raha Square hapa Kariakoo, sio bana, nikizungumza na wafanyabiashara, utaratibu ambao huwa tuko nao sasa. Wiki kadhaa tuliibua hapa jambo kuhusiana na mawinga na nini, nikapigiwa simu na media mbalimbali pia, lakini hata wenye mamlaka wakiniambia bwana, hebu tuliweke sawa hilo, wakaliweka sawa. Kama mliona jamani, sijui mlifuatilia, TRA walizungumza nasi walifafanua ishu ya mawinga ile na imeenda mjini. Nafikiri pia hongereni kwa wale ambao walichangia na tuwape hongera zao pia TRA ambao walikubali kutuita na kuzungumza nasi kufafanua kile ambacho tulikuwa tumekizungumza. Kwa wale ambao hawajafuatilia, basi tuwape mrejesho tu kwamba rafiki zetu baada ya kuzungumza wafanyabiashara alafu mawinga, baadaye TRA waliliweka sawa lile na wakatolea ufafanuzi. Kwa hiyo bwana, hilo sisi tumeridhika nalo, si ndio bwana mwenyekiti?
Tulishalimaliza nafikiri, na tulikufuatilia ukiwa huko TRA, na hii swala tuliliweka sawa, na wafanyabiashara wanaojua walijua watu wanaowataka ni wakina nani. Kwa hiyo tulishaliweka sawa.
Safi bana. Leo mwenyekiti, nikaribishe sasa twende zetu, nini tunakizungumza
Wajumbe, habari za asubuhi, ni wakaribishe kwenye kipindi chetu. Karibu mwandishi wa habari Mr. Lupokelo na wajumbe wa Raha Square. Nafikiri siku ya Ijumaa watu walikuwa wamekumisi, wakasema Lupokelo vipi mzee Kaisha, tukasema wajumbe anafuatilia wajumbe hizi kura. Kwa hiyo tunashukuru umerudi salama. Karibu kwenye kijiwe chetu cha Raha Square.
Kibiashara zaidi.
sasa. Mwenyekiti, kuna kitu hapa tulikutana nacho tukasema inabidi na chenyewe tukizungumze. Mambo yako mengi sana. Bwana Agustino, shukrani. Mambo yako mengi. Sekta binafsi ishirikishwe kukuza maendeleo uchumi Afrika. Bwana makamu mwenyekiti, ulinyosha mkono muda mrefu sana. Nitaomba uanzie kwenye hili kwanza. Akitoka mwenyekiti utafuata, maana naona tuna mambo mengi ya kujadili. Sasa ningeacha ingekuwa mambo mengine tena. Sasa sekta binafsi bwana ishirikishwe kukuza maendeleo uchumi Afrika. Tukawa tunachambua hapa kuona kuna umuhimu mkubwa wa sekta binafsi, wafanyabiashara wakina nani washirikishwe ili kuwa sehemu ya kukuza uchumi. Wadau walikuwa washaanza hapa bwana, hii ni muhimu sana. Sasa kwa mujibu wa kamishna wa hifadhi wa wakala wa huduma za misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo anasema hivi, ushiriki wa sekta binafsi katika kuhakikisha uchumi shirikishi na endelevu Afrika ni muhimu sana kuliko wakati mwingine wowote. Na anasema Afrika inakabiliwa na pengo la kifedha la zaidi ya dola za Marekani bilioni 200 kila mwaka ili kutimiza malengo ya maendeleo endelevu yani ajenda 2063 inafahamika kama SDGs, na malengo hayo ya tabia ya nchi. Kwa kuna umuhimu mkubwa, huku akiomba serikali lakini pia wadau mbalimbali kuingia upande huo. Chambua mwenyekiti.
Mimi nafikiri ulivyosema, sekta binafsi kushirikishwa na sisi, hiyo tunaliunga mkono, na nafikiri hapa serikali, nafikiri mwaka huu walipeleka wafanyabiashara nchi ya nje. Unakuta wa sekta binafsi ambao kama wafanyabiashara wadogo hawashirikishwi. Tunashtukia watu wanapanda ndege wanarudi, lakini wangekuwa wanaanzia hapa chini wakashirikisha watu huku, hasa wadau ndio walipo. Sasa wao wanakuwa tayari wanachukua labda watu wakubwa ambao wameshatoka kimaisha, wakishakwama tena ndio wanarudi huku. Kama wakianzia huku chini sekta binafsi, watu wakatoa mawazo yao, itakuwa vizuri zaidi. Na ndio maana tulikuwa tunasema kwenye hoja zetu, sekta binafsi ikishirikishwa, mimi hapa nikipata fedha nimeshirikishwa, nitajenga shule hapa Dar es Salaam, nitajenga shule hapa Bukoba. Na ndio maana tukawa tunasema mwanzo sisi maendeleo tutaleta sisi wa Tanzania wenyewe bila kunani, kwa sababu ukileta sekta binafsi ukamshirikisha mtu wa nje, hela anapeleka kwao, lakini sisi tungekuwa tuna hela sisi, mzunguko unakuwa mkubwa, maendeleo tunaleta. Kwa hiyo ndio maana na sometimes tunasema hata hichi kidogo ambacho tunakikusanya wakitumie vizuri, ili tupate barabara, tupate shule, tupate maendeleo. Kwa hiyo tukishirikishwa watu wa chini ambao wakatatoa mawazo kwamba tufanye hiki na hiki, Tunaweza tukajikwamua sisi wenyewe.
Sawa sana. Mwenyekiti bwana amechambua vizuri. Ah, makamu umeitaka. Mwenyekiti wewe, kuna jamaa alikuwa anajiita Simba Google. Sasa wewe mwenyekiti wewe, mimi nitakuita mwenyekiti Google. Karibu makamu.
Ninashukuru sana ndugu mtangazaji kwa ili wazo ambalo limekuja. Mimi naitwa Maseti Motera, makamu mwenyekiti wa kijiwe cha Raha. Hii wazo lililokuja ni nzuri, ni nzuri na zaidi zaidi. Sekta binafsi zikishirikishwa kwa mtu mmoja, hata kama kikundi, tunaweza tukaenda mbali sana. Sasa mtu kama kuna kitu amesha kiandaa, utakuta anataka tufanye hivi sekta binafsi, utakuta labda mpaka uende serikalini kunakuwa kama na zuio fulani. Wewe umeishirikisha serikalini au wameyajua haya mambo, huwezi ukafanya kama we mtu peke yake. Lakini sekta binafsi kama watu tutasimama kweli, wakiruhusu, vitu vingi vitakuwa vimepanuliwa sana. Mtu anataka kutengeneza sehemu barabara, kwambia mpaka uishirikishe serikali, haiwezekani. Lakini kwenye eneo hili imekuwa ni vema sana waishirikishe. Kuna watu wana maono mazuri, lakini utakuta anafungwa kutokana na kusema labda ngazi za juu ndio wanaweza wakayafanya, wakati watu wa chini na wadogo wadogo na mtu mmoja mmoja anaweza akafanya hiki kitu kikatupa uwezo, kikatupa maendeleo makubwa sana. Niombe serikali kama kwa hili wameliona, kwa kweli wafungue ukurasa mpya kwa kushirikisha sekta binafsi, washughulike na hilo eneo kama kuna uwezekano, bila kuweka vizuizi vya aina yoyote ile.
Kibiashara zaidi.
Serikali ikifungua milango sekta binafsi kwa uwazi na kuwapa support ya hali ya juu, Tanzania tutaendelea na tutapata maendeleo makubwa katika sekta hizo. Basi serikali isimamie kodi kazi ya lakini isimamie kodi, lakini warahisishe katika hizo sekta binafsi, kuwe na uwazi katika kupushi hizo sekta binafsi siweze kufanya kazi kwa usahihi. Ukiangalia maendeleo ya Amerika yametokana na sekta binafsi, ndiyo uchumi wa Amerika ukakua. Bila watu sekta binafsi uchumi wa Amerika ungekuwa, na ndio matajiri wakubwa duniani kule Amerika. Na sisi tuige mfano wa wenzetu walishokushaendelea. Lazima ujifunze kwa mwenzako ambaye amefanikiwa. Kwa hiyo na sisi tuipe power kabisa sekta binafsi ili iweze kukuza pato la taifa. Serikali kazi yake isimamie kodi. Na tuliwahi kusema tena kwamba rais wetu tutamwapisha, lakini asimamie kodi. Asimamie kodi, akishasimamia kodi alinde muungano wetu. Kwa sababu nchi isiyo na mtikisiko, alinde muungano, akisimamia muungano, asimamie kodi basi.
Kibiashara zaidi.
Taratibu, alafu ataenda ule, alafu tunarudi. Tukirudi huku je, tumemaliza tunaenda mada nyingine.
Sawa. Kwa jina naitwa Victor Obedi. Nami napenda kuchangia katika hili, yani kuna umuhimu sana katika kuchangia, katika kushirikisha sekta binafsi kwenye maendeleo ya nchi, kwa sababu katika kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyaweka katika uumbaji, kuna aina ya watu kama watatu hivi. Kuna watu ambao ni wabunifu katika yani walioumbwa wale ni wabunifu, alafu kuna watu ambao wanaendeleza kile kilichobuniwa, alafu kuna waraji. Kwa sasa wale watu wa sekta binafsi mara nyingi ni watu wabunifu, ni watu ambao wanajua mara nyingi jambo, yani wanaweza kubuni kitu ukakutana hivyo kikaenda. Kwa hiyo sasa katika hao watu ambao ni wabunifu wakishirikishwa katika mama, wakatengenezewa mazingira mazuri, wanaweza kasababisha maendeleo yakakua haraka kwa haraka.
Safi sana bwana Ombeni, safi sana, umeongea vizuri mno. Sheikh Hussein unasemaje bwana?
Mimi katika hilo bwana, ndugu mtangazaji, kwanza naitwa Hussein Ahmad bin Kambi. Hili swala la sekta binafsi, mimi ninavyoamini sekta binafsi ni mwana maendeleo shirikishi juu ya serikali. Mimi ninavyoamini. Hata mimi nilokaa hapa naweza nikawa katika sekta hiyo kwa maana ya kujitolea katika huduma za kijamii dhidi ya kuisaidia serikali. Lakini naomba niulize viongozi wa serikali ama wadau ama hawa wenye mamlaka. Tumeona kuna baadhi ya watu hizi sekta binafsi wakitaka kujitolea kusaidia jamii, kuna vigingi vingi wanawekewa. Mfano, anaweza akatokea mtu doni ama tajiri mwenye hela zake kajenga sehemu labda ya Mbezi, barabara mbovu zimekufa, yeye akaamua.
Kutaka kujitolea kwamba mimi nataka nijenge hii barabara hapa ili tupite vizuri na raia hawa wakipita vizuri inakuwa sawa. Lakini akaenda serikali ya mtaa anakutana na vijiji vingi sana. Yaani mtu anaomba kujitolea kufanya jambo, alafu eti anaambiwa ili ufanye hilo kitu unatakiwa utoe milioni 50 kwa mtu fulani. Yaani yeye kaamua kujitolea, ambao hana ulazima wa kufanya hicho kitu. Kaamua kwa mapenzi yake. Bana, mimi na mwana jitolee kuweka gari ambulance hapa kwa ajili ya kupeleka watu hospitali. Lakini anatokea watu wa serikali wanamwambia ili uweze kuleta gari hapa lazima upewe kibali na serikali, na kibali chake utoe hela za kufa mtu. Mtu lazima afe nguvu, matokeo yake anaacha mambo yanakwenda ovyo. Kwa hiyo mimi niombe watu wa serikali, ikitokea Hussein nimetokea nataka nijenge kisima cha maji kwa ajili ya kuwasaidia raia maji, niachwe. Kama nipewe sheria, nipewe sheria ndogo, sio ya kuniumiza, sababu mimi najitolea kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi wenye mamlaka. Ni hayo mtangazaji.
Haya, naona kwani wewe Hussein, wewe unatumia mganga gani?
Mganga kivipi yani?
Mbona ukichangia naona makofi?
Hapana, mimi ninavyoongea kichwani mwangu vimeingia vitu vingi. Mimi nipo kama smaku inanasa kwenye chuma. Kwa hiyo ni hayo.
Sawa, naona huyu hapa. Nani hapa hamna mwingine. Huyu hapa ndugu yangu, tunamaliza na JB. Mwenyekiti, tunaenda kidogo kwenye ile nani eh?
Asante, asante sana ndugu mtangazaji John Laurent. Kwa majina naitwa Uroki Ombeni AC. Mimi nafikiri nchi zote duniani ambazo zina maendeleo makubwa waliwatuma watu wao kwenda kutafuta mitaji. Ndio maana utakuta walipita Wareno, wakapita Waarabu, wakapita wote wote ambao walipita walikuwa wanaitafutia nchi yao mitaji. Sasa hili jambo ambalo ameongea Profesa Santos Silayo akuanze ni jambo kubwa na ni jambo lenye manufaa makubwa kwa nchi. Kinacholeta shida kwenye serikali za Kiafrika ni sera na mifumo ya sheria, kwa sababu kila anayeingia madarakani anaingia na mfumo wake. Tukiangalia hapa Tanzania, rais wa kwanza Mwalimu Nyerere aliingia na sera yake, Mwinyi akaingia na sera ya ruksa, akaja Mkapa akaingia na sera ya uwazi, akaingia Kikwete, akaja Magufuli. Kila mtu aliingia, kila mtu mwenye akili anajua kila mmoja aliingia kwa utaratibu upi. Kwa hiyo kinacholeta shida ni sera ya nchi. Twende tu tuwe wawazi. Je, kwa mfano tuwe wawazi kabisa. Kwa mfano wewe ni mfanyabiashara mkubwa, una ukwasi wa kutosha, yani una utajiri wa kutosha. Juzi wakati CCM ilikuwa inatakiwa ichangiwe pesa za kampeni, usingejitokeza, ungebaki salama? Wewe uko kwenye sekta binafsi, unafanya biashara zako, unatengeneza mashine, unafanya hii, unafanya kazi na kodi kwa serikali unalipa. Limekuja swala kama hilo kwamba CCM inahitaji mchango kwa ajili ya kampeni, wewe Uroki ukakaa pembeni ukutoa hata senti 5, na wanajua unazo na akaunti zako wanazisoma vizuri, ungebaki salama? Baada ya uchaguzi utanyokewa. Kwa hiyo lazima ili tuweze kufika mahali panakotakiwa, lazima viongozi wazitambue hizo sekta binafsi na waone, wazipe heshima inayostahili. Naomba kuwasilisha wenyewe.
Haya, sasa kwani wote walichanga? Mwache bwana, mimi nimalizane naye bwana. Kwani wafanyabiashara au sekta binafsi wote walichanga?
Asilimia kubwa sana walichanga.
Lakini hatuna rekodi. Bila shaka hata wewe rekodi zile hauna, si ndio?
Unazungumza wale ambao tuliwaona.
Sawa, tuliwaona, lakini kuna watu hawajachanga na chaguzi sio mara ya kwanza kufanyika, zilifanyika nyuma pia, si ndio? Wako ambao hawajachanga, lakini nafikiri wana survive mpaka leo. Kwa hiyo mimi nataka tuliweke vizuri hapa, tusigombane na wenye meno yao na wenye mamlaka yao baadaye, oh si nini kwamba wako ambao hawajachanga bwana Oroki na wanaendelea kuishi mpaka leo. Kwa hiyo nafikiri wale ambao wanaochanga wala ulazimishi, ni wale ambao wamejitokeza wenyewe na kuguswa kwao wakachangia, si ndio bwana Hussein? Au wewe unasemaje? Basi hapo tumekubaliana. Nafikiri hapo tumekubaliana Oroki. Oroki amekubali na tumekubaliana mimi na yeye kwamba pale haujalazimishwa. Sawa bwana, na sisi wala hatuhusu. Ila tubaki kwenye hoja ya msingi kwamba kuna umuhimu wa sekta binafsi kushirikishwa. Mpe jamaa ile atalimaliza JB. JB wewe ndo unalifunga ile, alifunge rafiki yangu.
Kibiashara zaidi.
Ndugu mtangazaji na ndugu wana kijiwe cha Raha Square, ni lazima tujue wote kwa pamoja kwamba sekta binafsi ni mgongo na ni uchumi wa taifa lolote. Nasema hivyo kwa sababu katika taifa lolote ambalo lina maendeleo, ukijaribu kuchunguza taifa hilo utagundua sekta binafsi imepewa nafasi kubwa na imepewa kipaumbele. Kwa nini ninazungumzia umuhimu wa sekta binafsi? Leo hii tunajua kabisa ili nchi ipate maendeleo makubwa ni lazima nchi iwe na viwanda. Nchi inapokuwa na viwanda, na tunajua serikali si rahisi kuendesha viwanda. Viwanda vinapaswa kuendeshwa na sekta binafsi, watu binafsi kama mimi na wewe. Tunafungua kiwanda hapo labda cha maji, kiwanda cha misumari, kiwanda cha bomba. Mwisho wa siku katika kile kiwanda tunawapata watu wengi ambao watapata ajira pale. Wale watu wote ambao watapata ajira pale walikuwa ni mzigo wa serikali, kwamba serikali ingewahudumia kwa namna moja ama nyingine. Lakini leo sekta binafsi inapowezeshwa, moja kwa moja tunakwenda kusaidia kwa asilimia kubwa Watanzania walio wengi kuweza kupata ajira. Na wale Watanzania wanapopata ajira, maana yake tumeipunguzia serikali mzigo mkubwa ambao ulikuwa unawakabili. Leo hii Mtanzania mwenye hana uwezo wa kutibiwa, hana fedha, akienda pale hospitali hapo Mnazi Mmoja, akidaiwa fedha kama hana na akaonekana hana, atatibiwa. Lakini niulize swali, ni Watanzania wangapi ambao wanakwenda pale hawana fedha, wanatakiwa kutibiwa bure? Tunasema wapo wachache, lakini wengi wanakwenda wakiwa na fedha ili kutibiwa, kwa sababu wamewezeshwa na sekta gani? Binafsi. Kwa hivyo mimi niseme sekta binafsi ni jambo muhimu sana, na ni rai yangu kwa serikali, wanapoona mtu yoyote anajitahidi kuinuka katika upande wa sekta binafsi, isimbugudhi kwa namna yoyote, na wajitahidi kwa namna yoyote, hata kama ni mikopo ya riba nafuu, wampe huyo mtu ili aweze kuokoa jahazi hili ambalo linakwenda kuzama kwa kupitia vijana wengi wa Tanzania ambao hawana ajira. Kuna bwana mmoja ndugu yangu alifungua shule yake hapa maeneo ya Tegeta miaka kama 5 iliyopita. Ni sekta binafsi hiyo. Na alipofungua tu alibahatika kupata wanafunzi 60. Ile kufungua tu akapata walimu 5 na wafanyakazi wengine, jumla wafanyakazi 10 wa kufanya shughuli pale. Amepambana yule bwana mpaka leo tunapoongea na zaidi ya watoto 300 na ana wafanyakazi wengi. Lakini kitu cha kushangaza, anapambana kufa kupona mpaka leo hajapata usajili wa ile shule. Sasa hii ni kurudisha juhudi za maendeleo ya sekta binafsi nyuma. Akienda huku anaambiwa hiki, akienda huku anaambiwa hiki, akienda huku anaambiwa hiki. Mwisho wa siku anafika mahali anataka kukata tamaa. Kwa hivyo mimi niseme sekta binafsi ipewe kipaumbele na serikali ili kwamba tuweze kutoa ajira kubwa, ajira nyingi kwa watu wasio na ajira, kwa watu wanaotoka mavyuoni, ili waweze kupata ajira na waweze kuondokana na umaskini.
Haya, sawa. Asante sana bwana JK hapa ananigusia, anasema hayo mambo bila shaka yapo kwenye dira ya 2550, na yeye alikuwa anaipekua, yani anaisoma. Kwa hiyo anaamini itasaidia zaidi. Nimemwasilishia ili tuokoe muda. Asante sana wewe ambao ulikuwa unatushuhudia kwa wakati wote, ni kibiashara zaidi. Umesikia yale ambayo yamejadiliwa. Langu jina ni John Lawrence Rubokela. Bwana, tuwashukuru wote mliochangia ndugu zangu, tufunge.
Nashukuru wajumbe, nafikiri tumemaliza kwa kuchangia, ni washukuru. Jamani, haya ni maoni, kila mtu ana maoni yake. Angalia cha kuchukua, weka pembeni, ambacho utaona kinanufaika kichukue, fanyie maendeleo. Hayo ndiyo maoni ya Raha Square.
Bwana, namalizia kwa kusema hatusemi taasisi na wenye mamlaka. Sisi tunashauriana na tunatoa maoni. Kwa hilo naomba tulisisitize.
Niwashukuru sana kwa wakati wote ambao mlikuwa mnatushuhudia, wale ambao kwa namna moja au nyingine hampo hapa na mlitamani kuweka mawazo yenu, basi mawazo yenu tunayapokea kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukiona kuna clip pale na wewe weka mawazo yako pale. Alichozungumza JB wewe unatoa pale, maisha mengine yanaenda. Langu jina ni John Lupokela. Asanteni sana wafanyabiashara, mpaka wakati mwingine jamani. Makofi.
Super Breakfast. Kibiashara zaidi.